Before hujaagiza bidhaa yoyote au biashara au mali yoyote kutoka nchi yoyote duniani, jifunze kwanza kitu kinaitwa import and export. Import and export ni kitu ambacho kinaweza kuathiri faida au matokeo ya biashara unaokuja kuifanya. Assume umeenda kununua vitu au bidhaa katika nchi ambayo GDP au inflation kule kwao iko juu, alafu unakuja kwenye nchi ambayo inflation iko chini, lazima utaona mambo yatakuwa vice versa. Now, kununua vitu kuzingatia export na import ni kuzingatia faida utakayokuja kuipata. Ngoja nikupe sentence rafiki. Umeenda nchi umenunua vitu, mfano umenunua hii microphone, umenunua kwa dola 5. Then unakuja unasema nitaiuza Tanzania kwa shilingi 20,000. Now, mind you, kama umezingatia GDP, I mean, rate ya dola iko chini, ile 20,000 utaipata kwa faida nzuri sana. Lakini kama ukuzingatia rate ya dola iko ngapi, hii 5,000, ile dola 5 inaweza kawa ni shilingi 12,000. Now 12,000 ongeza transportation, ongeza na gharama zingine, unakuta ile faida 20,000 sio faida nzuri, unakuta biashara inakupa hasara. Kwa hivyo wakati unafanya biashara zako, wakati unanunua bidhaa, wakati unafanya chochote, zingatia, angalia exchange rate. Hii inaitwa GDP. GDP ni wakati una import vitu katika kwa biashara ndogo, biashara kubwa, tengeneza mfumo wa kutafiti kwanza. Yaani before kila mtu unasikia Dubai Dubai, China China, sijui Turuki Turuki. Zingatia kwanza pale tunanunua kwa pesa gani na exchange rate yao ikoje, na je hiyo exchange rate ime maintain na kwenda juu au imepungua kidogo. Kwa hiyo ina maana katika wakati ile imepungua, ukinunua vitu pale ukija kuuza kwa nchi yako wewe wakati ile rate iko vizuri, unaweza ukapata faida kubwa sana. So jifunze vitu kitu kinaitwa import and exporting, kwa sababu hizi import and export zinaathiri kitu kinaitwa GDP, ambayo GDP inaleta kitu kinaitwa inflation na inaongeza sana interest kubwa, au inaongeza exchange rate inakuwa kubwa, na ikibadilisha exchange rate ina maana inaathiri pesa ulionunulia. Au mfano umenunua kitu kwa dola 3, then ukakisafirisha ukaleta Tanzania, ukafika Tanzania dola imekuwa ni imepanda, alright, dola imepanda, so that means unaweza ukakiuza kile kitu kile kile kwa dola 3 ile ile, lakini bado ikawa ina faida kwa sababu dola si imeshapanda thamani. Sijui umeshanielewa hapo, lakini you need to find your financial advisor, muulize is it the right time kuagiza mizigo nchi fulani. Yeye atakuangalizia GDP ya hiyo nchi na Tanzania na nini, ataangalia hizi import and export rate na kadhalika, atakwambia it's the right time kuagiza mzigo kwa sababu hata rate sasa hivi ziko fair, ziko okay. Lakini kama unaagiza tu kama kuku alokatwa kichwa, lazima utakuwa huoni faida ya biashara, unayumba, unahangaika. So biashara na vitu vingi, na mimi niko hapa kuhakikisha vitu vyote unakumbana navyo na ninaku alert na kusanua kama hivyo, right? I hope you like it. I hope you love it. Kama umependa hii video, umependa information nilokupa, gonga alama ya kengele hapo ili nikupostie nyingine upate. Gonga alama ya thumbs up ili ku appreciate video hii, na pia usisahau kusubscribe, share na rafiki yako, mwambie pia naye apate information hii. Tunaitwa Duka Huru. Until next time, ciao.